Daktari mmoja wa hospitali ya rufaa hapa Mbeya katika kitengo cha mifupa, kama ambavyo tuliripoti jana, Dr. Paulo Kasubi Mhiga. Huyu daktari ambaye kwa mujibu wa hati ya mashtaka alielezwa na umri wa miaka 33 hivi, alikamatwa na TAKUKURU, nikimaanisha kwamba taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa, siku ya tarehe 19 ya mwezi huu wa 12 kwenye baa moja iliyopo hapa mjini Mbeya, akipokea kiasi cha shilingi 100,000 kutoka kwa mkazi mmoja jijini hapa ambaye anafahamika kwa jina la Meshack Brown. Na chanzo cha kufikia hapo ni kwamba kwa mujibu wa maelezo ya TAKUKURU ni kwamba huyu mgonjwa alikuwa amekwenda hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu na hasa masuala ya upasuaji, lakini alipokutana na huyu bwana Paulo, kwa maana huyu daktari alimshawishi kwamba ampe rushwa ya shilingi 200,000 ili aweze kumfanyia hiyo huduma ambayo alipaswa afanyiwe kisheria. Ni huduma yake halali kabisa, na pia huyu daktari ni jukumu lake kama mtumishi wa umma. Lakini katika maafikiano yao, basi huyu bwana Brown aliweza kupata shilingi 100,000 na pia alitoa taarifa TAKUKURU, nao wakaandaa mtego ambao ukafanikisha kukamatwa kwake. Na rushwa hii kama nilivyosema awali kwamba ilipokelewa tarehe 19 kwa mujibu wa hati ya mashtaka ambayo TAKUKURU waliwasilisha kwenye mahakama ya mkoa wa Mbeya mbele ya hakimu Francis Kishenyi. Lakini harakati hizi za kuombana na kufikia mwafaka wa rushwa hiyo zinadaiwa zilifanyika tarehe 18 mwezi wa 12 katika hospitali hiyo ya rufaa. Kwa hiyo haya ndio ambayo yalijiri, na huyo daktari alifikishwa mahakamani jana, na kwa mujibu wa sheria kwamba dhamana yake iko wazi, na akafanikiwa pia kupata dhamana iliyosainiwa kwa shilingi 500,000 na mkazi mmoja wa hapa Mbeya, na hatimaye kuweza kurudi nyumbani akisubiri mwendelezo wa kesi hii ambayo itafanyika tarehe 27.
Lakini Mkombe, hebu turudi nyuma kidogo. Nini sasa chanzo cha mtaalamu huyu sasa wa tiba mpaka kufika mahali kuomba rushwa?